صل وسلم وبارك عليه. Jina lilomtaja Mwenyezi alimwita Muhammad, wakaajabu junudi jina hilo kusikia. Na baba hajakuwa mahabubu sifa zekuenea. Wajina hilo zamani na kasisi wa waliweka tumaini uteuzi wa Nabii. Alisema Nabii Isa na pia Nabii Musa, wa mwisho wetu kabisa ni Muhammad nabia. Tusimsifu kwa Mtume kumsifu ni amri takatifu kaanza Mola Raufu, na sisi tunafuatia. ولما تم من حمله شهرا على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة بالله. Ilipotimia sahihi miezi miwili, mimba ya Mtume na ada nyingi kauli, sio hitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema. Yalipofika Abdullahi maradhi yake, alipita kwao kwa wajomba na baba yake. Ni bani Kulikuwa kikali Abu Hashim. Alikaa kwa muda wa mwezi mzima, yungali mgonjwa mgonjwa mgonjwa, maradhi yamemwandama, wakishughulika kumuuguza kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma. ولما تم من حمله على ولما تم من حمله ووضعه 9، ولما تم من حمله ووضعه 9 أشهر قمرية، وآن لزمان أن ينجلي عنه صباح. حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. وأخذ المخاض وطلبته صلى الله عليه وسلم نورا يتناول السماء.
سلام عليك السلام عليك.
ليلة المولد الذي كان فيه سرور يومه وازدهار. يوم نالت بوضع ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء، ولدت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طريق الكفر وبال، مولد كان منه في طريق الكفر وبال، وبال عليهم ووبال. وتوالت بشرى الهواتف عن قد ولد المصطفى وحقا على هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف. أئمة له رواية وروية، فطوبى ثم طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرماه
نور
Kaburi la
Kila
kiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwetu wa karima.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, atiri tumemaliza, atiri zimeisha. Ukiangalia saa yako utaona ni saa 4. Sasa tunaingia kwenye kaswida. Leo ni vita, lakini hakuna kuuana. Tunakuombeni kabla hatujaanza kaswida, madrasa, tutumie dakika tutakazopewa. Muda wetu katika shughuli hii huwa ni muda maalum, na kama mnaona eneo tunalotumia ni eneo ambalo linapewa muda maalum. Sasa tukuombeni, atakayetumia dakika zaidi, ina maana atakuwa amemdhulumu mwenzie. Na leo katika programu zetu kuna jambo limeongezeka ambalo miaka minne mitatu ya nyuma halikufanyika, nalo ni ile maulidi ya pili itakuwepo. Sasa tukimaliza muda kabla ya maulidi ya pili, inawezekana tukaishia hii moja, alafu mambo yakawa sio mazuri sana. Kwa hiyo tukuombeni sana, tuchunge sana muda. Tunaanza na madrasa Imam Al-Habshi dakika 10. Baada ya Habshi itakuwa ni Fathu Nur, wajiandae dakika 10. Dakika ni 10 na nimeshikilia muda hapa ninao. Atakayezidisha atakuwa ametukosea sana, kwa sababu tutafanya jambo ambalo litamuudhi.